Soma. Yaani nitafurahi nikiwapata watu kadhaa wataniambia kweli baba, hapa tunajiroga wenyewe. Yaani hapo mtoke na vitu, isionekane mtu hatoki na vitu. Yaani kikundi mlicho nacho, kila mmoja anapoahirisha ibada atoke na vitu kwa staili hiyo hiyo. Msikae kimbingama mbingama, mnaangaliana. Jamani, mnaandika point. Naomba tumieni hata uandishi, mnaandika hata point muhimu mnazokutana nazo humo. Kuandika pia ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kufanya vitu vikae. Safi. Rudieni mara kwa mara kuisoma hiyo mistari yote.
Pointi ya kwanza manake hapa ni kama pointi ya kwanza anasema
Tungalaza endesha mjadala, usitishwe na Ezekiel.
juu ya mataifa yote ya dunia. Pointi ya kwanza kutukuzwa juu ya mataifa yote duniani. Pointi kutukuzwa juu ya mataifa yote duniani.
Wewe hakikisha ibada hii iko live. Naomba muendelee mjadala na kila kitu kiendelee. Wakati mwingine unapita kameraman, unapita unachukua na vitu wanavyoendelea navyo, alafu unarusha hewani, dunia nzima inaona. Yaani hapa dunia yote itawaona. Mmaanishe mnapojadili vitu vitoke rohoni, vitoke rohoni. Mbona unajadili tu kama ni huko?
Baada ya kuwa mtii ndipo hapo baraka
Usikie kama mambo mshirikishe huku. Yaani mnasoma, mnajadili, mnarudi tena mnasoma, mnaendelea na mjadala. Kila mmoja anaangalia kitu gani ambavyo yeye hapa anakutana navyo vya Mungu ambavyo vinaweza vikamtoa kwenye eneo moja kumpeleka eneo lingine. Wala zako zote. Kuna vitu ambavyo mnatoka navyo hapa. Kila mmoja aondoke na mafurushi hapa.
Swali gumu sana. Vipi, somo lako ni gumu sana? Naona umeshika kichwa mzee wangu. Umeshika umesema sasa. Unafikiria mzee wangu.
Naona sasa umeshika kichwa yani mpaka umeinama na kuinama.
Maneno haya ni kwembamba sana, hata kuona sioni.
Eh. Tuone. Sasa si una binti hapo kijana kabisa huyu anaweza kukusomea vizuri. Mpe akusomee, endelee kukusomea. Alafu wewe unamtafsiria, je, mzee wangu? Binti, jitahidi kumsomea mzee kwa asikie na mwenyewe sauti yake. Maana sasa haoni hapo mzee wangu. Unaona ndio maana alinama hata chini, alikuwa anahuzunika sasa, atasomeje? Msaidie.
Neno la Mungu kuhudhuria nini? Ibada. Ukishahudhuria ibada haitoshi. Kule kwenye ibada ndiko Mungu anaongea na watumishi wake. Mungu anaongea na mimi kwa kupitia ibada, kwa kupitia madhabahu ya mtumishi wake ambaye amemweka. Ndio. Kwa hiyo kusikiliza kwa bidii, maana yake kwa bidii kuhudhuria ibada.
Kweli
Sasa
fulani hutaki hata kuuliza kitu kikitokea kanisani, kwa sababu unajua kwamba sitakifanyia kazi au kinahusisha, inawezekana kinahusisha pesa.
Ndio maana hutaki kwamba uweze kupata hivi.
Kwa hiyo unajikuta kwamba unakaa kimya ili kwamba umepona, kipite tu, kipite tu.
Umepona kumbe.
Sasa kusikia kwa bidii itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kutafuta kwa kusikia kwa bidii ni kutafuta kwa bidii, kwa nguvu zote, kutafuta.
Nimesema mnajadili alafu mnaandika point mlizokutana nazo kwa mapana na marefu katika eneo hilo la kwanza. Nina muda nimeuweka pale, tutarudi eneo la pili, tutaliangalia na lenyewe hapo hapo chini hapo. Msiguse eneo lingine la chini, nyie guseni hilo hilo eneo 1 mpaka 14, mnasoma, mnarudia rudia, mnaandika point.
Mtu mwingine anapokujua, Mungu ndiye anayejua ya kwako ya ndani kwamba kweli huna au unayo. Kama huna, amani ipo, lakini kama unayo lakini unajinunulia, unaamua kuibana, kusema hii sitoi, kweli hutatoa, lakini utaruhusiwa, utakuja jaribu, unayo ile hela ndani, lakini hutaki kutoa, unaificha, na Mungu anaiona kwamba unayo, lakini unaficha. Sasa unapoficha, utaruhusiwa, jaribu litakuja, utapata msiba, mgonjwa, ile hela utatumia. Sasa ukitumia unapata faida gani? Wakati kama ungemtolea Mungu, Mungu angeendelea kulinda kama
Yes, naipenda hiyo.
na washangazi.
Jamani, kama mnaweza kuandika pointi, mnajadiliana alafu mnaziandika pointi muhimu mnazozikuta katika maeneo haya. Leo sikilizi kazi. Leo sitawatembelea. Nimekuja. Sawa. Hivyo vitu viwakae maisha yenu yote. Kijapo mnapasua hata masomo. Mkipaelewa hapo mnapasua hata masomo.
Kibali
Kama funzi mkipaelewa hapo hata masomo mnapasua.
katika
Kutoka chini mpaka juu.
mazingira yote.
Hakika vizuri hapo. Kutoka chini mpaka juu. Point point mnaziandika.
Sawa. Na kama hapachoshi hapo. Hapo hapachoshi hapo.